Kila mtu ana wivu. Tumetofautiana namna ya matumizi. Mjinga anautumia kubomoa na mwerevu kujenga. Mwandaaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias E. Akiona rafiki yake kanunua gari jipya na yeye atapambana anunue gari jipya. Mjinga akiona mwenzake amenunua gari jipya atapambana kuliazima ili akaligongeshe wakose wote. Mjinga na mwerevu wote wana wivu. Tofauti yao ni kwamba mjinga huumizwa na wivu, mwerevu huhamasishwa na wivu. Ukijenga nyumba nzuri, mwerevu atakupongeza. Na kisha kufikiria namna kujenga na yeye nyumba kama yako, na ikiwezekana atakomaa akupige gepu. Mjinga akiona umejenga, anakata mguu kuja kwako halafu atatamani nyumba yako iungue. Ukipata mume mwerevu, watakupongeza na kujituliza ili nao wapate waume kama wewe. Wajinga watakuponda, eti unaolewaje na Boko Haram. Wivu unawaimarisha wenye akili na kuwanyong'onyesha wajinga. Wivu ni hali ya kuumia moyo pale wenzako wanapopata. Hutaki wapate. Unataka upate wewe tu hata kama hustahili kupata. Unaumia jamaa yako kupata UDC hata kama wewe huna sifa ya UDC. Dawa ya mtu mwenye wivu ni kumtoboa macho ili asione mazuri ya mwenzake. Kaini alikuwa na wivu wa kijinga, ndio maana alimuua ndugu yake Abeli kwa sababu tu Mungu alipokea dhabihu ya Abeli akakataa dhabihu yake. Ndugu zake Yusufu walikuwa na wivu wa kijinga, ndio maana walimuuza mdogo wao kwa sababu tu alipendwa na baba yao. Katika jamii yenye wajinga wengi na wenye akili wachache, lazima tushuhudie vituko vya wivu na chuki. Uswazi ukiwa na gari, utaitwa majina yote mabaya. Utaambiwa ndinga yenyewe ya mkopo, mara mkweche, mara umehongwa, mara haijakupendeza, mara unaendesha gari ya kike yeye hawezi kuendesha. Anayeponda sasa hajawahi kumiliki hata baiskeli. Jaribu sasa uguse hata pikipiki uone utakavyoshambuliwa na mtaa mzima. Watatamani wachome gari ezifu hamuishi mtaa mmoja. Ukipata mchumba mtaani kwako watakuzushia una ngoma kisa unamiliki hama. Mjinga huchekelea na kunenepa. Anaposikia jambo baya limempata aliyewazidi na huumia akisikia asiyempenda kapata Tanzanite nyingine. Vituko vya wivu wa kijinga ni vingi mno. Ukijenga hoja nzuri mtandaoni, wa kwanza kukuponda ni wale uliosoma nao. Watakuponda kwa sababu darasani uliwakimbiza. Ukitofautiana na wajinga kimtizamo watakuita adui. Ukiwa na kitu cha ziada kuwazidi watakuita mjuaji. Ukiunga mkono juhudi watakwambia unatafuta uteuzi. Ukiunga mkono upinzani watakuita mchochezi. Wivu ndo hufanya mjinga akatae kushangilia ushindi na mafanikio ya wengine. Anataka apate yeye tu. Mtu akiwa bize kutafuta utajiri, wajinga huwa hawasemi. Akifanikiwa wanaponda. Mtu yuko tayari nchi ipigwe vikwazo na yeye afe kwa sababu tu anamuonea wivu kiongozi wake. Yaani kwa jinsi wivu unavyokupelekesha, ungepewa jembe tu, ungewalima matajiri wote. Halafu mlimaji mwenyewe anaishi kwa shemeji yake. Wivu wa kijinga huzaa chuki. Chuki ni daraja la mwisho kabla kutunukiwa shahada ya uchawi. Chuki ni sumu inayouchakaza sura na roho ya mjinga. Chuki ndo mwanzo wa kurogana. Penye chuki hapana maendeleo. Chuki hupelekea visasi. Mwenye chuki hajui kusamehe na wakati msamaha ni kisasi chenye mshindo. Kuna watu wanamchukia mtu hadi wanakuwa vichaa. Ukimchokoza na kuwa. Ukiangalia sababu ni kajenga nyumba yenye fensi mtaa mzima. Wivu na chuki ni hisia za ndani za kutotaka kuona mafanikio ya wenzako. Ni hisia ya kutofurahia mafanikio ya mwingine. Wivu huzaa chuki, Chuki huzaa hasira. Kushikwa na hasira si issue. Issue ni maamuzi yatokanayo na hasira. Maamuzi ya hasira ni dalili ya kutopevuka kiakili. Watu wenye wivu wa chuki machoni wanachekeana lakini moyoni walishanyongana kitambo. Chuki ndo hufanya mkeo akuchonganishe na watoto wako. Anajitahidi kujenga hoja, kuonyesha uzuri wake na ubaya wa baba. Unadhani kwa nini kila mahali watoto wanamkumbuka mama kuliko baba? Watoto wangekuwa na akili wangempenda baba kwa kuwachagulia mama bora. Chuki ndo hufanya mkeo kuwa serious muda wote kama mgeni rasmi. Ana wivu na wewe kiasi kwamba kila ukichelewa kurudi, anajua unawanufaisha malaya. Mama, acha wivu na chuki za kijinga, otherwise utaishia kupigwa makofi kila siku wenzako wa kila mabusu. Mwaka 2017, Jenafa Media walichapisha maneno ya watu wenye wivu kwenye mtandao wao wa Facebook. Ngoja nikusogezee. Kwanza, siwezi kununua gari kwa mkopo na wakati hakopesheki. 2, huyo bwana wake ni mkubwa kuliko yeye, alifuata pesa tu. 3, iPhone kitu gani? Sim sim tu, bora mawasiliano. 4, siwezi kula chakula cha kwenye friji. 5, anajifanya amesoma lakini hata haolewi. 6, siwezi kuendesha Vitz, bora nitembee kwa miguu. 7, kuolewa ni stress tu, bora nikae single. 8, microwave inaleta kansa. 9, anaendesha V8 halafu anaishi Uswazi. 10, hiyo nguo anajifanya amenunua 300,000 wakati ni 30,000 tu Kariakoo. 11, hiyo kazi aliipata baada ya kutembea na bosi wake. 12, hata kama na degree, maisha yake sawa tu na yetu. 13, kwani Mercedes ina miguu mitano? Gari gari tu. 14, siwezi kununua gari wakati sina nyumba. 15, anaenda gym kila siku lakini ana umbo baya. 16, anajifanya kuongea kizungu wakati kwao shamba tu. 17, anaringa, ataachwa tu huyo. 18, ana umbo zuri lakini hajui kuvaa. 19, usione amenenepa hivyo, anatumia ARV. 20, hakuna jipya kwenye ndoa. Bwana we. Wivu ni kidonda, ukiushiriki utakonda. Achana na wivu. Njia mojawapo ya kudhibiti wivu na chuki ni kushughulika na kichwa chako. Vichwa vyetu ni kama debe, debe lenye unga huwa ni tulivu, halipigi kelele. Unga ukiisha kila atakayeligusa litamzomea. Ukipita upepo tu ndo usiseme. Debe tupu haliachi kuvuma. Hata kichwa ni kama debe. Kikiwa kitupu hutoa kelele nyingi za chuki, vijembe, majungu na maudhi. Kikijaa hutosikia lolote. Unapokuwa huna kitu cha kufikiria na kichwa ni tupu, ndipo unapopata muda wa kuchunguza maisha ya wengine na kuishia kukasirika kwa sababu ya wivu. Kuondokana na hayo, hakikisha kichwa unakijaza mambo ambayo unahitaji kufikiri kweli. Hakikisha unakichosha kichwa kwa kufanya kazi za kufikiri. Kazi ya kichwa si kunywa zungu. Ukifanya hivyo inafika usiku umechoka. Hapo ni kula vya usiku na kuanguka. Ukiamka unaendelea na kazi yako ya kufikiri kwa kina. Kichwa hakiwezi kufikiria mambo mawili kwa wakati mmoja. Hivyo unavyokijaza mawazo pevu inasahau mawazo finyu. Ulimwengu umejaa visasi na ukatili kwa sababu ya vichwa tupu. Kama uko Dodoma, piga simu namba hizi 0753 91 14 85 au 0737 72 06 12 ili ujipatie kitabu cha wasomi huru gerezani kwa shilingi 10,000 tu. Ni hard copy. Asanteni kwa kunisikiliza.